Matukio Live TV habari.
Kwa hiyo askari wetu wa zamu walifika eneo la mtaa wa Barenge, kata ya Karangarara, wilaya ya Geita, na kumkuta mtoto yule tayari akiwa amekufa maji. Alidumbukia kwenye kisima cha kuchotea maji ambako kiko kwenye uchochoro wa huo mtaa wa Barenge karibia na msikitini. Kwa hiyo kifupi kwamba hiki kisima kilikuwa hakina mfuniko, na rai ambayo tumeendelea kuitoa kwamba visima vyote vijengewe msingi, lakini pia viwekewe vifuniko.
Baada ya kuwa nimeona tukio hili, nilipiga simu kwa OCD na baada ya muda mfupi nikaona watu wa zimamoto wamekuja kwa ajili ya uokozi, wamemtoa mtoto na wamempeleka kwa ajili ya huduma zingine. Tumeshatoa maelekezo kwamba hiki kisima sasa kifungwe, kisitumike tena, kwa sababu kwanza kipo kwenye eneo la uchochoro ambapo watu wanapita.
Sisi kama wazazi tunaomba tuchukue tahadhari kubwa kwa watoto wetu. Wakati mwingine tunaacha sana sisi wazazi, watoto wetu wanazurura.
Kwa sisi wazazi tu inatakiwa tu tuwe makini juu ya watoto wetu. Sasa unakuta mama mwingine, unakuta labda asubuhi unaamka unaenda kwenye mihangaiko, mtoto anabaki huku, pengine labda anamwangalizi hiki. Mfano huyu mwenzetu sasa hivi naona alikuwa kwenye biashara. Sasa huyu mtoto naona labda sijui alikuwa anamfuata mama yake, ndo kama hivyo sasa. Yaani sasa unashindwa hata ufanye nini watoto, sijui amemwacha mwangalizi hamna. Kwa hiyo inatakiwa tu wazazi tuwe makini, tuchunge watoto.